Hello guys, karibu tena katika somo lingine. Naitwa Faraja Euphrase. Leo tutajifunza kwa habari ya sum if. Kuna baadhi ya somo nishafundisha ile sum function, lakini leo tutaangalia sum if. Kitu cha kwanza sasa, naomba usubscribe, lakini like, share pia na wenzio ili pia waweze kujifunza. Umuhimu wa kusubscribe ni kwamba ninapoweka somo lolote basi unakuwa unapata taarifa na hivyo hutaweza kupitwa na somo. Asante. Sasa leo nataka tuangalie formula inaitwa sum if. Sum if. Mfano hapa kwa hiyo leo tutaangalia sum if. Kwa hiyo katika sum if tutaangalia inafanyaje kazi hii sum if. Katika hii sum if function maana yake tunataka tujumulishe endapo, maana yake tujumulishe endapo labda kitu fulani kiko hivi. Kwa hiyo tunakuwa na hizo criteria. Kwa hiyo formula yake itakuwa sum if bracket, then tutakuwa tunayo range, then hiyo range, alafu tutaangalia sasa hapa utakuwa na criteria, utakuwa na criteria yako ambayo ndio tutakuwa tutaitumia. Kwa hiyo sum if then range then criteria gani sasa tunaitumia. Kwa hiyo tuende sasa tuanze. Mfano hapa ninayo mauzo pamoja na huduma mbalimbali ambayo yalifanyika tarehe 23. Hapo baadhi ya mauzo hapa pamoja na huduma mbalimbali. Sasa mimi nataka hapa sum if, manake inatusaidia kujumulisha kitu fulani ambacho kinafanana, huduma inayofanana au bidhaa ambayo inafanana. Tunataka tujue hiyo huduma iliyofanyika au hiyo bidhaa iliyouzwa, je, jumla yake ni shilingi ngapi? Mfano hapa tukiangalia kuna copy, tunataka tuangalie hizi copy. Je, hapa kuna copy, kuna copy nyingine hii hapa, lakini pia kuna copy nyingine zipo huku chini. Hii hapa copy, copy, copy. Kwa hiyo tunataka tujue tu hesabu tu ya copy, je, ni shilingi ngapi? Kwa sababu mauzo hapo nimeweka katika dola, lakini kimsingi hizi ni shillings. Tena nimeweka alama ya dola ikimaanisha kwamba hii ni thamani ya hela. Kwa hiyo tunataka tujumlishe sasa, kwa mfano kopi ya kwanza ni 12, tutajumlisha na hii 100 pamoja na zile kopi nyingine. Kwa hiyo sum if inatusaidia sasa kujua jumla ya mauzo yaliyopatikana kwenye kopi tu, yani kwenye kutoa kopi, mauzo yake jumla ilikuwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo tukitaka tena la jumla ya mauzo yaliyopatikana kutokana na huduma ya printing, kwa hiyo tutajumlisha pia tutajumlisha mauzo ya jumla ya printing kulingana na printing labda imepia mara ngapi. Mfano kuna printing pamoja na hii printing. Je, printing zote katika mauzo ya siku hii ya leo ya tarehe 23 ilikuwa ni sawa na shilingi ngapi? Kwa hiyo hapa tunataka tuone sasa hapa, mfano tuweke jumla ya copy, tuangalie juu shilingi ngapi, alafu hapa tutaweka labda jumla ya printing ilikuwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo tutaangalia sasa hapo. Kwa hiyo hapa tuweke jumla ya copy ni shilingi ngapi, hapa tutaweka jumla ya printing ni shilingi ngapi. Kwa hiyo tunataka hapa unaweka kasa yako hapa inakuwa active, then naenda kwenye formula, anza alama kwa sawa, then sum if, it is sum if, then open bracket, fungua mabano, then range, unakuwa na range. Ukishakuwa na ile range ambayo ndio hii hapa, unakuwa na range, then hapa unakuwa na criteria range. Hii ni criteria range, criteria then comma criteria range.
Sorry, criteria range. Hii ndio inakuwa formula yetu kwamba unakuwa na sum if range then criteria, bado unaenda criteria range. Kwa hiyo sasa tunarudi hapa, kwa tunaandika sum if then tuangalie range yetu sasa. Range ni hii hapa ambapo hizo bidhaa na huduma ambapo zipo. Kwa hiyo tunaenda tuna drag mpaka mwisho katika mauzo yote, tunarudi tunaweka koma then criteria. Je, criteria yetu nini? Yaani kitu ambacho tunataka tukijumlishe. Ile ni range ya ile huduma au ile bidhaa mahali ambapo ipo, ndo range yake ni hii hapo. Je, hiyo huduma ambayo tunataka kuijumlisha au hiyo bidhaa ni bidhaa gani? Tunataka tujumlishe copy. Kwa hiyo click mara moja ina select copy. Kisha select copy, bonyeza comma tena, then sum range. Je, sum range sasa ipo katika ile jumla sasa ya hiyo huduma, maana jumla ya fedha ni shilingi ngapi? Maana yake ni sum range, ambayo sum range ni hapa. Kwa hiyo tuangalie sasa jumla ya mauzo ambayo range yake ndio hii hapo. Kwa hiyo hadi hapo tunakuwa tumemaliza, then unaweka bracket then una enter. Kwa hiyo tayari hapa imeshatutafutia, imetafuta jumla ya huduma ya copy katika siku ya tarehe 23. Kwa jumla ya mauzo katika copy ni 18,000. 18,000. Tukija sasa katika printing, weka hapa, tunataka tuone mahesabu yetu hapa ni ngapi. Weka hapo kasa yako. Kama kawaida unaanza equal sign then sum if, open bracket, open bracket, then tunaenda ile range. Range ya mauzo ndio hii ambayo tutaitumia. Una drag mpaka mwisho pale, au ukitaka unaandika manually kwamba ni B4 hadi B42, pale ambapo ile mauzo yetu tumeandika katika range ipi, ile column ya range ya mauzo imeanzia row ya ngapi, ni B, ni seli ya ngapi, imeanzia katika B4 hadi B42. Kwa unaweza kuandika manually au drag, then comma. Sasa tunataka tuangalie ni printing kwamba huduma ya printing ilitoa jumla shilingi ngapi. Kwa hiyo una click hapo, unaweka comma, una click ili chague tu printing, then comma, then sum range. Sum range maana yake jumla ya fedha, mauzo ya fedha hapo katika range ipi, ndio hii range. Then tunafunga mabano, unaweka okay. Kwa hadi hapa inakuwa sasa imetuletea kwamba hapa jumla ni shilingi 4,500. Kwa hiyo huduma ya printing maana yake jumla mauzo yake ni 4,500. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo sum if inafanya kazi.
Sasa nitoe angalizo hapa. Kuna kitu lazima uzingatie sana ili usije ukakosea mahesabu na ukajikuta unapoteza fedha. Sasa hizi namna ya kutafuta hizi jumla, hakikisha kwamba hizi huduma au bidhaa, mfano copy imeandikwa kwa mfanano katika sehemu zote. Copy hapa maandika ya hivi, hapa maandika hivi, kwa hiyo uwepo mfanano kama unavyoona hapa kuna mfanano wa namna ambavyo nimeandika hiyo copy. Mfano hapa angalia mauzo ni 18,000 katika copy, lakini endapo kama hii copy labda uliandika kwa Kiswahili alafu nyingine kwa maandiko kwa Kiingereza, maana yake hii copy haitahesabiwa, na unaona mauzo yamebadilika, yamekuwa 12,500 kwa sababu hii copy hapa haitatambuliwa. Kumbuka tuliselect copy ikiwa katika mfumo huu ambao ilikuwa ina maandishi haya. Kwa hiyo hakikisha kwamba kuna mfanano wa huduma husika kwa maana ya spelling ziwe zinafanana. Kwa hiyo hata kwenye printing inakuwa ni hivyo hivyo. Kama huku sehemu nyingine umeandika printing alafu sehemu nyingine umeandika print, maana yake umebadilisha maana. Kwa hiyo lazima uwepo mfanano wa namna ambavyo unaandika jina la huduma katika column nzima, lazima uwepo mfanano.
Imezimatch zote spelling. Lakini pia kitu kingine au namna nyingine ambapo unaweza ukaandika hapa, tuli click kwa ku select hii automatically, lakini unaweza ukaiandika EB7 ambapo B7 ni hii copy, unaweza ukaiandika hapa kwa mkono. Angalia mfano, tutafute sasa, tuandike tena hii formula hapa kwamba iko sum if then bracket, range yetu itakuwa hii ndio range yetu, then comma. Sasa hapa saizi hatu click moja kwa moja ili chague kwamba ni copy. Unaweza kaandika kwa mkono manually kwamba tunataka copy, maana unaandika jina la huduma au bidhaa ambayo ipo katika hii column ya bidhaa au huduma. Kwa hapa tunaandika copy, unafunga semi, alafu then copy, unafunga semi, bracket, then unaweka hiyo range yetu ya huduma, jumla ya mauzo, then unafunga mabano. Kwa hiyo instead, bila ku, kwa hiyo kuna namna mbili. Kuna ile ya kwanza kama tulivyofanya, tumeselect hapa ikaselect yenyewe copy mpaka B7, au unaweza kaandika kwa mkono, lakini lazima uwe umefungia katika funga semi na funga semi ndio inaweza kutoa majibu. Kwa hiyo ukienter umeona majibu yamefanana. Kumbuka hii mara ya kwanza tuliweka B7 ambayo ili select kwa click, lakini formula ya pili tumeandika kwa mkono. Kwa hiyo unaweza kaandika jina la huduma husika au ukaselect automatically kwa kuclick jina la huduma katika jina la huduma katika hiyo seli ambapo hiyo huduma au hiyo bidhaa ipo.
Asante, najua mmeelewa. Usisahau kusubscribe, like, share pia. Tukutane wakati mwingine, siku nyingine. Asante.